Inakamilika. Utayarishaji na utekelezaji wa bajeti kwa mamlaka ya serikali za mitaa. Nilibaini upungufu wa shilingi bilioni 312.53 kwenye utoaji wa ruzuku ya maendeleo katika mamlaka ya serikali za mitaa 163 na shilingi bilioni 647.89 kwenye ruzuku za kawaida katika mamlaka za serikali za mitaa 144. Vile vile mamlaka 39 za serikali za mitaa ziliidhinishiwa ziada ya ruzuku nje ya bajeti kwa shilingi bilioni 74.38 kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Aidha, mamlaka 19 za serikali za mitaa zilipokea ziada ya shilingi bilioni 47.19 ikilinganishwa na bajeti iliyoidhinishwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Halikadhalika, mamlaka za serikali za mitaa 92 zilichangia sehemu au hazikuchangia kiasi kinachofikia shilingi bilioni 24.24 kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Hali hii inaathiri utekelezaji wa shughuli zilizopangwa na ucheleweshaji wa utoaji wa huduma zilizokusudiwa kwa jamii husika. Napendekeza kwamba hazina ihakikishe fedha zinatolewa kwenda mamlaka za serikali za mitaa kulingana na bajeti iliyoidhinishwa. Pia Ofisi ya Rais TAMISEMI inapaswa kuzisimamia mamlaka za serikali za mitaa kuhakikisha zinatenga kiasi kinachotakiwa kutoka mapato ya vyanzo vyake vya ndani kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mapitio ya utendaji wa uwekezaji wa mamlaka za serikali za mitaa. Mamlaka ya serikali za mitaa 5 zimewekeza hisa milioni 24,036,348 zenye thamani ya shilingi bilioni 5.77 katika benki ya biashara yenye utendaji usioridhisha. Kufikia tarehe 30 Juni 2021, thamani ya hisa hizo ilishuka kwa shilingi bilioni 1.2 na kuwa shilingi bilioni 4.57. Pia mamlaka za serikali za mitaa 85 ziliwekeza shilingi bilioni 4.88 kwenye bodi ya mikopo ya serikali za mitaa ambazo hazipati riba kutokana na uwekezaji huo. Vile vile halmashauri ya jiji la Mbeya ilipata mkopo kwa ajili ya ujenzi wa soko la Mwanjelwa unaopaswa kurejeshwa kufikia mwaka 2033, huku shilingi bilioni 35.44 zikiwa bado hazijalipwa hadi Desemba 2021. Ili halmashauri ya jiji la Mbeya ikidhi masharti ya urejeshaji wa mkopo ifikapo mwaka 2033, ni lazima irejeshe kiasi cha shilingi bilioni 2.95 kwa mwaka. Hata hivyo, makusanyo ya mapato kutokana na soko ni kiasi cha shilingi milioni 750 hadi milioni 850 kwa mwaka, ambaye hawezi kurejesha malipo ya mkopo huo kwa mwaka kama inavyotakiwa. Inapendekeza Ofisi ya Rais TAMISEMI kusimamia kwa ukaribu uwekezaji unaofanywa na serikali za mitaa ili waweze kutengeneza faida, kwa sababu nawekeza ili waweze kupata faida. Usimamizi wa rasilimali watu na mishahara kwenye mamlaka ya serikali za mitaa. Mamlaka ya serikali za mitaa 25 zililipa shilingi milioni 556.84 kwa watumishi waliostaafu, waliofariki, waliotoroka, walioachishwa kazi na watumishi waliokuwa likizo bila malipo ambao hawakustahili kulipwa. Vile vile mamlaka ya serikali za mitaa 5 zilitozwa shilingi bilioni 180.70 kama adhabu kwa kushindwa kuwasilisha makato ya watumishi katika michango kwenye mapato ya watumishi kama michango kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii ya watumishi wa umma, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi na pia kodi ya mapato na bima ya afya. Ulipaji wa mishahara kwa watumishi wasiostahili husababisha upotevu wa fedha za umma. Pia kutopeleka mapato ya kisheria ya watumishi kwa wakati huvutia tozo ambazo ni malipo yasiyo na manufaa kwa mamlaka hizo za serikali za mitaa. Mapendekezo yao ni kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI zisimamie mamlaka za serikali za mitaa kuepuka kulipa malipo ya mishahara yasiyokuwa na manufaa. Pia iwasiliane na hazina ili kupeleka michango ya kisheria kwa wakati kwenye mifuko ya pensheni na kuepusha tozo zisizo za lazima na kuhakikisha malipo ya mishahara ya wafanyakazi kwa watumishi wanaostahili. Tuingie kwenye mashirika ya umma. Mashirika ya umma ya biashara yaliyopata hasara kwa miaka miwili mfululizo. Tukiangalia miaka miwili tu, kwa maana tunalinganisha miaka miwili, tunachukua miaka miwili 2019, 2020 na 2020, 2020, 2021. Kwa miaka hiyo miwili mashirika 14 ya kibiashara yalipata hasara mfululizo kwa hiyo miaka miwili. Hatuendi huko nyuma, tunaishia tuangalie miaka miwili, ndio tumeangalia miaka miwili. Mengine apata hata miaka mitano, miaka mingapi. Hali hiyo ilisababishwa na hasara kwenye uwekezaji uliofanywa, pia ufanisi duni wa mashirika husika na udhibiti hafifu wa mapato na matumizi.
Mashirika ya kibiashara yanayojiendesha kwa hasara ni kampuni ya ndege Tanzania ATCL, kampuni ya Biotech Products, kampuni ya Mkulazi, shirika la mawasiliano Tanzania maana TTCL, kiwanda cha kimataifa cha bidhaa za ngozi Kilimanjaro, kituo cha mikutano cha kimataifa Arusha, shirika la uuzaji wa bidhaa Tanzania EPZA, kampuni ya kuzalisha nguzo za umeme za zege Tanzania, shirika la posta TPC, kampuni ya nyuzi za nyumba za watumishi, Watumishi Housing, kampuni ya T-Pesa ambayo ni kampuni tanzu ya TTCL, kampuni wekezaji ya PPF na DCC, kampuni ya uchapishaji ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam DUP, kampuni ya umeme ya Kikuletwa.